Sawa? Akasema kwa kweli si sawa. Nikamwambia sasa mpime dada yako. Akampima dada yake. Sijatoa ile Unigold yangu real ambayo nilimbana mtu ambaye yuko kwenye mifumo yao, nikamwambia siwezi kukupa dawa mpaka unipe original. Alivyoniletea ndo nikampa dawa. Majibu yakawa tofauti. Kwa hiyo ushauri wangu, na ushauri unatoka kutokana na nukta ya hii karatasi ambayo nitahifadhi. Utakapokwenda kupima, maana vipimo vyote hivi ambavyo vinaonesha mistari miwili ni awamu ya kwanza ya kujua mtu huyu damu yake imekopi au haijakopi. Na bahati nzuri vipimo vyote hivyo ni vya ugonjwa mmoja, si ugonjwa tofauti tofauti. Kwa ushauri wangu, ndo nukta yangu ya pili, kama mfuko wako unakuruhusu, ni vyema ukanunua Unigold ambayo tarehe zake zote ziko sawa. Nikisema sawa namaanisha hivi, kwa mfano leo ni tarehe 20. Leo ni tarehe 20, mwisho wa mwaka wetu ni 5, kwa maana 2025. Inawezekana huko nyuma tulikuwa na 20, na ndio ilivyo, sio inawezekana, tumetoka kwenye 24. Tuchukulie 24, ilikuwa tarehe 17. Alafu tunakuja 25, inakuwa leo badala ya tarehe 20, tunaweza tukaweka tarehe 24. Ukinunua boksi la namna hii ukaweka damu yako, si ya mtu mwingine, kwenye vipimo vyote vitatoa majibu tofauti. Ukilijua hili litakusaidia kuondoa mshtuko au mshangao kutokana na ripoti unaopewa. Lakini sio mshtuko tu, ule usumbufu, na ukifanya unachojua ni jambo zuri sana. Lakini kubwa zaidi, ni vizuri sana kwa mfumo wa vipimo vyetu vya Tanzania na nchi zingine za Afrika. Sizungumzii nchi za nje, wenzetu wako mbele zaidi, na hata kupokea, kuzungumza na mgonjwa, kuna discipline, kuna nidhamu ya hali ya juu, ni tofauti na nchi zetu za Afrika. Nchi zetu za Afrika, mi wagonjwa ninaohojiana nao, wanaona tabu kumuuliza daktari kutokana na majibu ya kumkatisha tamaa mgonjwa. Na haya ni maisha. Unapoongea na mtu kwa lugha ambayo sio nzuri, na wewe ndio daktari, unampa wakati mgumu, na angaike na kupambana na maisha, lakini angaike na mawazo ambayo yanaweza kuhatarisha maisha yake, si jambo jema hata kidogo. Kwa ushauri wangu, hata kama daktari mmoja alinijibu kisiasa, lakini si ningependa kuingia huko, sina uhakika usomi, sifanyi kazi hospitali. Ila ninachosisitiza au ninachoomba, kama kipato kinakuruhusu, fanya hospitali mbili au fanya mara mbili katika kipimo. Pima viral load kwa niaba ya kujua damu yako kweli ina kiwango cha virusi kiasi gani, na upime hospitali nyingine.